Mo Music on the other side naye amestep in kwenye Refresh, na kama unakumbuka few days back ameachia kazi yake ya Sunday, and this time around kaachia kazi yake ya Beautiful. Sasa comments nyingi sana ukipitia za mashabiki ni kwamba unaonekana kuachia kazi zako za muziki kama hivi ulivyoachia hizi back to back, lakini kule YouTube viewers wale hawaridhishi. Ukizingatia sasa hivi tasnia yetu ya burudani imekuwa na viewers wa YouTube ni kitu ambacho kimekuwa kinatazamwa sana, na hata wasanii wengi sana wanakuwa wanapima ukubwa wao au kujishindanisha kupitia hizo trending, kupitia viewers and stuff like that. Kwa upande wako kama msanii, hii haikusumbui?
Lakini ni yote majibu ni mawili, yote majibu ni yote maswali yana majibu yanayofanana. Wengi wamefurahi kwa sababu walikuwa wamemiss ladha yangu kwa namna hii ya back to back, lakini wengine pia wanasema da, mbona ungeiacha kidogo kitu kama Maibemenda hivi Sunny Day. Lakini mimi naweza kusema kwamba niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Unajua ule ukimya wangu umeonyesha kweli nimekuja kwa kishindo. Sio kwamba niseme kwamba eti sasa hivi nimekuja na hii Sunny Day, subiri tena nitakuja tena, hapana. Package zipo ndani kwa muda wote, tunafumua tunavyohitaji muda wote. Kwa hiyo hatujasema kwamba eti ni kuna ubaya au kuna uzuri, lakini nashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo Watanzania wananipa. Kwa sababu niliahidi back to back and nafanya hivyo. Mimi sijawahi kutishwa na trending. Trending ipo mtaani. Trending ipo. Mimi siamini sana eti sijui na wapi na mimi naamini sana mtaa. Unasema nini? Tangu mimi naanza game ya muziki ya Bongo Flava, sijawahi kutishwa na trending. Isipo trending haikupi kwamba tunakuwa na heshima ya kwamba wewe ni someone. Mimi ni Mo Music, lakini sijawahi kusema kwamba nisipokuwa trending sifanyi kazi nzuri, au watu hawapendi kazi zangu, au siingii kwenye top 10s, au sifanyeje, au sipati show. No. Au mtu anayekuja anapata trending ni jambo jema, ni jambo zuri, na aendelee kufanya hivyo, na support ya watu inaweza kuwa hivyo, kwa sababu trending na nini, watu wanaweza kukaa hapo wakaanza kwenye ma YouTube yao wakaanza ku view kwa muda kwa nanili mitengenezo, trending ikawepo. Au zingine ni kweli watu wamependa nyimbo na inakuwa hivyo, lakini kikweli sijawahi kuteteleshwa na trending. Trending wanaopata trending, Mungu awasaidie na ni kitu kizuri, lakini mimi sijawahi kuteteleshwa na trending.
Ila sasa tunataka leo confirm kitu kimoja, Mo Music. Since wewe ni msanii ambaye origin yako ni Mwanza na una represent Mwanza, kuna story kuhusiana na wasanii wengi wa Mwanza, inasemekana kwamba siku hizi kwenye muziki hawafanyi vizuri kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa wewe hili unaweza ukali address vipi?
Unajua wasanii wa Mwanza ndo wanaongoza kwa kufanya vizuri, eh? Nafikiri ndo maana wanakuwa na spotlight, wanakuwa kwenye spotlight ya kusotewa mavidole za watu sana. Lakini hakuna artist wa Mwanza yoyote ambaye kufeli. No, never. Katika watu ambao tumewekwa kwenye mainstream. Labda tu mtu anasema kwamba anapumzika kidogo, anatiachia vinyimbo kidogo, lakini comeback nzuri, angalia Baraka the Prince alikuwa amepumzika, sasa hivi amekaa na comeback nzuri ya nyimbo yake. Mimi nilikuwa nimetulia kidogo, lakini kuanzia kwenye Sunday ambao nilisema kwamba here's my comeback mpaka kwenye Beautiful leo ni mapokeo mazuri na ni kazi nzuri. Na nikwambie kama walikuwa au umesema kwamba wewe ulikuwa umeshuka au imekuwaje, I'm telling you, waambie get ready to the competition. Rock City haijawahi kufeli, never. Yankila yuko pale, Fid Q yuko pale, nani yuko pale, we on the top still. Sure.
Mnatajwa ni kati ya wasanii ambao hamgeani ushirikiano. Hii nayo unaijibu vipi mzee wangu?
Unataka ushirikiano gani?
Mo Music akienda mjini kwa maana ya kutoa wimbo, hatumuoni Baraka akishare.
Mbona Sunday alishare? Mbona mimi nyimbo yake mpya nimeshare na bado ipo mpaka yake mpaka sasa hizi. Leo sio. Kwa hiyo sasa hivi Black yuko kwenye promotion, mimi nipo nimeingia kwenye promotion, ana nani zangu. I mean kusaidizana sio kwenye Instagram, sio Facebook. Kusaidizana kuna maisha ya kawaida. Mo Music kujaenda Wasafi kipindi cha refresh, mtafute Due. Mo Music kujaenda kipindi cha nini, mtafute Lilome. Mbona hujapita huku? Haya, Baraka the Prince hujaingia huku bwana, hebu nenda hivi. Kwa nini hatusemi kama mnasaidizana hivyo au vingine? Lakini mashabiki wengi kuna usnichi sana wa kukuza vitu na kufanyaje, lakini tunasapotiana kinoma noma. Yaani kila yuko vizuri, tunasapotiana, tunafanyaje? Au mpaka muone tumepostiana tufanyaje? Lakini tunasapotiana still.
Kwa watu ambao wanaweza kuwa wanakuza mambo sana. Mimi na Goodluck Gozbert sasa hivi tuko sawa, na nafikiri imekuwa siku nzuri kwako kunicheka, kwa sababu nafikiri namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu kila jambo linakuja kwa wakati wa Mungu, sio? Tulikuwa tuna tofauti na mimi na Goodluck Gozbert. Of course niliwahi kumkosea aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda, lakini nichukue pia hii fursa ya kupitia refresh yako kuweza kuambia mashabiki, mimi kama niliwahi kuzungumza kitu kibaya kuhusiana na Goodluck Gozbert, nasema I'm so sorry, na nikushukuru sana Goodluck Gozbert kwa kuonyesha kwamba you are my brother na tuyamemaliza haya. Sikutamani kuiongea haya, naomba niseme tu kwa privacy. Ni jambo lilikuwa ni private sana, lakini nimeamka asubuhi ya leo, nafikiri ni moja kati ya message ya kwanza ambayo imeniamshia maisha yangu ya furaha katika mwaka huu. Mkuta Goodluck akanitumia message nzuri. Man, Goodluck, you are my brother. You are my real brother. And you will meant to be my real brother. Nakupenda bro. Peace bro. Yeah.
Unakiri hapa kwamba wewe ndio ulimkosea Goodluck.
Kila mtu alimkosea mtu kwa namna yake. Na pia nashukuru aliniambia kama mimi nimewahi kukukosea naomba unisamehe. Kama mimi nimewahi kukukwaza, lakini hajawahi kuniongelea kwa ubaya, na nafikiri ile ni ukubwa alioonyesha. Though nilikuwa nikizungumza, lakini alikuwa, kwa sababu mimi nilikuwa nikiumia, lakini naweza kusema imekuwa ni siku nzuri sana kwangu. Nakushukuru sana Goodluck Gozbert kwa yote ambayo tulipitia, na nafikiri kuanzia hapa man, si nisemeje, sina na furaha iliyopitiliza. Brothers forever.